Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada mara baada ya kuombea simu jana, leo amelipwa mshahara wake na anasema sio kawaida.
Alikuwa halipi.
Halipi na hata akilipwa wanacheleweshwa sana.
Piga Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa alisimamishwa kazi.
Njoo hapa mama, njoo. Nini ilitokea pale?
Miezi mitatu alisimamishwa kazi.
Aha.
Jana baada ya kutamka kuhusiana na simu.
Ndio.
Leo asubuhi amepigiwa pia arudi kazini.
Umepigiwa simu leo asubuhi?
Ndio.
Urudi kazini.
Ndio.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, mama anasema hapa mtoto wake alikuwa anatafuta kazi kwa miaka miwili.
Miaka miwili.
Ndio mtume, lakini jana baada ya maombi amepigiwa kazi, mtoto wake ameenda kazini.
Baada ya kuombea simu.
Ndio mtume.
Amepigiwa simu.
Ndio mtume.
Mtoto wake aende kazini.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Kimbia hapa. Nini imetokea hapa?
Mama hapa alikuwa anadai kwa muda mwingi.
Walikuwa hawamlipi?
Ndio mtume, lakini jana baada ya kuombea simu leo amelipwa pesa yake.
Umelipa leo?
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Ninaamuru wakulipe kirahisi.
I command them to pay you simply.
Endelea.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama anasema kwa muda mrefu alikuwa anadai pesa halipi.
Halipi.
Halipi na akimpigia simu anamtukana.
Alikuwa anakutukana mama.
Alikuwa ananitukana.
Nini kimetokea baada ya kuombea simu?
Jana niko hapa amenipigia simu amenirushia hela.
Yeye mwenyewe.
Mtume, hapa mama anasema alikuwa anamdai mtu miezi miwili shilingi 100,000.
Aha.
Sasa baadaye jana ya maombi amemtumia jana usiku.
Jana ile ile usiku.
Ndio, bila kumtafuta.
Hujamtafuta?
Hujamtafuta.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama alikuwa anadaiwa, alikuwa anamdai mtu shilingi 300,000.
300,000.
Ndio, alikuwa hapewi.
Alikuwa halipi.
Jana baada ya kuombea simu, amepigiwa simu jana ile akiwa hapa. Ameshapewa tayari shilingi 300,000.
Amelipwa.
Ndio mtume.
Jana ile ile.
Ndio mtume.
Mama umelipwa jana.
Ndio nimelipwa.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, muujiza mwingine.
Na yeye nini kimetokea?
Huu umetokea wakati huu. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Ndio mtume. Mama hapa alikuwa amefanya kazi lakini alikuwa halipi pesa yake.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi tulipotamka, mama amekwisha lipwa pesa yake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama alikuwa anamdai mpangaji wake kodi ya miezi miwili kwa mlipi.
Alikuwa halipi?
Ndio mtume. Jana baada ya upako amepelekewa nyumbani.
Yote.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama kwa muda mrefu alikuwa kuna mtu anamdai tu na alikuwa akimpigia simu alikuwa apokei kabisa.
Ndio.
Lakini jana mara baada ya kuombea simu ameshalipwa pesa yake.
Umelipa jana. Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, mama hapa anasema mume wake alimuomba pesa lakini akawa anamnyima.
Alikuwa anakunyima mama.
Ndio mtume. Lakini jana baada ya kuombea simu leo ametumiwa pesa.
Amelipa, ametuma mwenyewe.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, mama anasema alikuwa anamdai mtu kwa mwezi mmoja hamlipi. Mara baada ya kuombea simu jana amerudi nyumbani amekuta ameacha pesa.
Pigia Yesu, ameacha mwenyewe.
Ameacha mwenyewe mtume.
Hapa.
Nini imetokea?
Mama alikuwa anamdai mtu miezi mitatu shilingi 70,000 lakini jana baada ya upako amelipwa yote hela.
Miezi mitatu alikuwa halipi.
Ndio.
Baada ya maombi Yote.
imetumwa yote.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama ana kijana wake ambaye alimaliza shule miaka 4 alikuwa anatafuta kazi.
Aha.
Lakini jana mara baada ya kuombea simu mwanae amepigiwa simu aanze Jumatatu.
Aanze Jumatatu.
Ndio mtume.
Sio afanywe interview.
Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo mama.
Apostle, miujiza Mama hapa anasema amepokea pesa jana tu baada ya kuombea kwa mtu ambaye hamjui.
Malizia na yule. Aha. Hakutegemea.
Ndio mtume.
Jana hiyo hiyo.
Jana.
Pigia Yesu makofi. Kimbia hapo.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada hapa anasema kwa muda kutoka mwaka 2016 alikuwa anamdai mtu shilingi 300,000.
Halipi.
Halipwi.
Ndio.
Lakini jana baada ya maombi, baada ya kuombea simu, leo hii hapa ametumiwa sasa hivi.
Umetumiwa sasa hivi?
Ndio mtume.
Sasa hivi?
Ndio.
Umefurahi dada?
Nafurahi.
Na Mungu anakutendea.
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.